Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Leo kuna taarifa ambayo imetumwa inayosema kwamba Zuchu amefungiwa miezi 6 kufanya shughuli za sanaa Zanzibar, lakini pia nyimbo zake hazitoweza kuchezwa kwenye TV wala kwenye radio kwa miezi 6 huko Zanzibar. Kosa ni ile clip, nafikiri pia umeiona. Nataka kujua una lipi la kusema?
Video clip nimeiona sana, imetembea sana na nikamuelewa vizuri kwa sababu mimi ni mwanamuziki. Mwanamuziki ni mwepesi sana wa kuielewa nyimbo ya msanii mwenzake. Kamaanisha nini pale? Sababu ni mwanamuziki mwenzake, tofauti na shabiki. Muziki ni mafumbo, na muziki bila mafumbo hauwezi kuwa mtamu, ni misamiati. So pale Zuchu alitumia msamiati na ndio utaratibu au misingi ya muziki. Msanii anaweza akaimba kitu au akatamka kitu kwa msamiati, kwa mafumbo, lakini kila mtu ana kichwa chake na uelewa wake, anapokeaje. Namaanisha hata tafasiri vipi, namaanisha mashabiki. So wengi wametafasiri walivyoelewa, pamoja na serikali nani, Baraza la Sanaa Zanzibar limetafasiri lilivyoelewa lenyewe na kupelekea kumfungia. Lakini kuna mwingine anaweza alitafasiri kwamba Zuchu alimaanisha mkungu wa ndizi. Ushanielewa? Kwa hiyo nao walioelewa Zuchu kwa maanisha mkungu wa ndizi wanatakiwa wapewe haki yao kuendelea kumuona Zuchu kwenye TV na kumsikia kwenye radio na kumuona majukwani, kwa sababu wao wamemuelewa Zuchu kwa maana ya kwamba mkungu wa ndizi. Baraza la Sanaa Zanzibar limeelewa vile lilivyojua lenyewe na kupeleka hukumu. So BASATA Tanzania, nani Tanzania bara, sijaona hukumu yoyote. Uliniambia aliomba msamaha, lakini pale ilipo issue ya Zuchu na Baraza la Sanaa Zanzibar, kwanza kwa kuathirika kwa Zuchu kwa Zanzibar kwa miezi 6, wala sio tikisiko wala sio kitu kwa Zuchu. Miezi 6 ni michache. Na pili, Zuchu hawezi kuathirika na kitu chochote na hiyo adhabu ni adhabu ndogo. Na pili, Zuchu anaruhusiwa kufanya show Tanzania bara, tenda Mwanza, Arusha, Iringa, Mtwara, wapi, tenda Ulaya, tenda wapi. So she's still living. Bado hiyo hukumu haina madhara yoyote kwa Zuchu. Simaanishi apewe adhabu kubwa, yaani haina issue. Atasubiri hata miezi 6 ipite. Kwani Zuchu akipata ujauzito akasema siwezi kupanda jukwani kwa sababu mimi nina mimba sana, kama miezi 9 analea mimba, haonekani majukwani. Hey, hana hasara yoyote. Lakini kwa kisheria Zuchu akiamua, na sitarajii kama Zuchu kwa sababu msanii ukifungiwa na Baraza la Sanaa, ukiona umeonewa, unatakiwa ukate rufaa kwenda wizarani. Ndio maana kuna Wizara ya Sanaa, kuna Baraza la Sanaa na vyama vya wasanii. So unaweza ukaanzia vyama vya wasanii, wakishindwa kutatua issue yako ukaenda baraza, ndio kama hivyo amekufungia, unaenda kwa wizara, kwa waziri wa sanaa ukaandika barua Na wenyewe wakaangalia kesi ilivyo, na BASATA wakaulizwa kama ni baraza la Zanzibar wakaulizwa. Kwa hiyo waziri ndo mwenye kutoa uamuzi Zuchu awe huru au hiyo adhabu aendelee nayo. So kwa Zuchu akienda juu akikata rufaa kwenye ile clip, Zuchu wizara inamwachia na kuwa huru.
Kwa nini?
Amesema hata mpe mkuu. Sawa, hata mpe mkuu. Hata mpe mkuu. Sawa, hata mpe mkuu. Sasa neno mkuu lina maana gani?
Mkungu wa ndizi.
Mkungu wa ndizi. Kwa hiyo
Kwa hiyo ni neno lisilokuwa na maana yoyote.
halina maana yoyote, sio tusi, yeye kasema mkuu. Kwa hiyo mpaka hapo lilipo mkuu, tuulizane Watanzania kama kuna tusi linaitwa mkuu. Hakuna tusi linaitwa mkuu, hata iwe mahakamani. Hakuna. Kwa hiyo Zuchu pale ile adhabu hastahili, na hata akienda kwa wizara lazima itamwachia huru Zuchu. Hiyo ndio maana ya sanaa. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa Zuchu sioni sababu, na ndio maana naona hata Tanzania bara BASATA hawajamfungia, sababu kasema mkuu, hajasema, hajatamka ulivyo tafasiri wewe. Kwa hiyo Baraza la Sanaa Zanzibar wamechemka. Yeah.
Sawa. Hiyo siku ambayo Zuchu alikuwa anafanya show, ni siku ambayo jana yake alikuwa ameposti kwamba ameachana na Diamond. Sasa anaingia kwenye maisha ya usingo. Pengine watu wakatafasiri, pengine labda alikuwa kwenye hizo stress za mahusiano. Nikasema pia hili nitakuuliza Dudu Baya kama blaza. Kuna kipindi tulikuwa nakuona ulikuwa na ukaribu mkubwa sana na Nasibu Diamond Platnumz. Pengine kama blaza ukiyatazama mahusiano ya Diamond na Zuchu, wewe binafsi unayaoneje?
Unajua mimi huwa sipendi kuzungumzia mambo ambayo hayanihusu, alafu huwa sipendi kuzungumzia mahusiano ya mtu ambaye siko naye karibu sana kwenye mahusiano yao. Kuna mtu anaweza akawa ni mshikaji wako na yuko kwenye mahusiano na mwanamke fulani, lakini wewe kama shemeji ukawa unajua nani mwenye tatizo kati ya mshikaji wako au shemeji yako, nani ana tatizo. Kwa hata ukija kuulizwa utasema bwana, shemeji ana tatizo hili na hili, au mshikaji wangu ndo ana tatizo, shemeji ametulia, shemeji ana tatizo. Sasa kwa mahusiano ya Diamond na Zuchu, mimi toka wameanza mahusiano, mimi mwenyewe niliyasikia tu kwenye mitandao, sikuwepo hata Dar es Salaam hapa. Imeenda imeenda, nikaja kuona sijui siku ya wapendanao, sijui Mlimani City, Zuchu na Diamond, kwamba anamvalisha pete. Hiyo yote mimi sikuwepo Dar es Salaam. Imeenda imeenda, kwa hiyo mimi naonaga tu mapicha picha kwenye mtandao. So sijui mahusiano yao. Swali kama hilo ni la kuwauliza watu wa karibu yao au machao wao, ndio watawapa jibu sahihi kuhusiana na mahusiano yao.
Ushauri kwa Baraza la Sanaa Zanzibar, ushauri wako wewe ni upi sasa kuhusiana na walichokifanya kwa baada ya kumfungia Zuchu? Unahisi nguvu kubwa waitakiwa waelekeze kwenye nini? Ushauri wako ni upi?
Baraza la Sanaa la Zanzibar, kama ilivyo Rais wa Mapinduzi Zanzibar Dr. Ali Hussein Mwinyi, kazi kubwa sana anafanya toka amekuwa rais wa Zanzibar. Kwanza nimpongeze kwenye upande wa sekta ya michezo, kwenye mpira, kiwanja alichokijenga cha Amaan Complex na kuna vingine kasema anajenga. Sasa upande wa sanaa Zanzibar kumedoda.
Zanzibar naijua vizuri, nimefanya sana show Zanzibar. Zanzibar kuna miaka wasanii wa Zanzibar walikuwa ni wengi sana na walikimbiza sana hata huku bara huku, kina AT sio akina nani Chanel, wengi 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 walikimbiza sana Zanzibar. Lakini kina Black and White, sio White and nani, sio Bere Nine, sio Bere White, sio Bere nani wa. Lakini leo hii Zanzibar hakuna vipaji vinavyofanya vizuri Zanzibar mpaka huku bara. Nini tatizo? Kwa mfano Zanzibar ilikuwa ifanyi vizuri kwenye mpira kwenye soka. Ikawa tatizo ni nini? Wamekaa wamejitafuta wakajipata. Wakapata rais mpenda michezo. Kawawezesha. Nimefuatilia mapinduzi Zanzibar. Mapinduzi Cup. Mlandege wamechukua mbele ya Simba. Chanel, yote hiyo ni kazi ya rais mpenda michezo. Na walio chini yake wanatembea kwenye ndoto na kutimiza malengo ya huyo rais wa Zanzibar kwenye michezo. Sasa na wao huyu rais mpenda michezo, Baraza la Sanaa Zanzibar lijikite sasa tufanye nini ili tuibue vipaji kutoka kwa sababu Wazanzibari sasa hivi wanawakilishwa na Zuchu. Zuchu ni Mzanzibari, Khadija Kopa Mzanzibari. Kwa hiyo naona Zanzibar tu mpaka sasa hivi imeshapotea kabisa ile unaweza ukakaa ukasema Zanzibar tuna msanii wetu mkubwa malikia wa mipasho Khadija Kopa. Yaani Zanzibar sasa, yani kwamba Khadija Kopa anaonekana ni malikia wa mipasho Tanzania, sio Mzanzibari. Shanaelewa vizuri. Sasa Zuchu anawakilisha Zanzibar. Sasa wanatakiwa mazuchu wengine 10 na wengine watokee wa kiume wengine 10 20. Zanzibar ni mji wa kitalii. Hamwezi kuwa na mji wa kitalii alafu sanaa iko chini. Watu wataenda visiwani, wataenda kutalii huku na huku, lakini usiku wanahitaji burudani ya mziki. Nyinyi hamna wasanii, huo utalii unakuwaje? Kwa hiyo Wizara ya Utalii, Baraza la Sanaa ni lazima litengeneze mazingira rafiki ya wasanii na kuinua vipaji vya wasanii, wapate maslahi mazuri, waishi vizuri, wafanye kazi vizuri. Sijui umeshaelewa vizuri? Ndio ambalo nalitaka Baraza la Sanaa Zanzibar. Kama walezi wa sanaa wanateuliwa na rais, walee vipaji vya wasanii, wainue vipaji vya wasanii. Zanzibar ni ndogo sana. Vyombo vya habari vipo bara hapa, vyombo vya habari vipo. Wanawabebaje hawa wasanii wadogo? Wanawarudishaje hawa waliopotea kwa sababu wamekwama? Yaani kuna wasanii Zanzibar wamezama, wanawaokoaje kuwarudisha? Kuna wale kabisa hawajazama, hawajatoka, mnawatoaje ili waje wawe kama Zuchu waiwakilisha Zanzibar? Lakini si kufungia mtu kasema mkuu miezi 6. Kwa hiyo mabaraza ya sanaa hayajui wajibu wao. Ukishateuliwa na rais au serikali, nyinyi ni walezi wa sanaa, watumikieni wasanii. Si kukaa ofisini kufungia wasanii, si kukaa ofisini kusubiri wasanii kuja kujisajili. Yaani watu wanakaa tu ofisini wanasubiri, nani nye? Sisi wasanii. Mnataka nini? Tunataka kujisajili. Wanalipa 80,000, wanajaza fomu, Mbengo, sijui nini, kikundi chenu kinaitwa hivi, kinaitwa hivi. Wakishalipa 80,000 80,000 kila kichwa, ndio kazi yenu. Sijui mwingine anataka kusafiri, na ndio maana unakuta kuna wasanii wanasafiri nje ya nchi kupiga show, hawaendagi hata kwenye baraza la sanaa kuomba kibali. Wakati unatakiwa ukienda nje kupiga show, ni lazima uwe na baraka za baraza la sanaa, uwe na baraka za ya wizara. Shana itambue kuna msanii wetu kaenda sehemu fulani. Kama unavyoona TFF wanajua Simba imeenda Ghana, Yanga imeenda Misri. Sababu wao ndio walezi wa sanaa, wasimamizi wa sanaa Tanzania, nani wa mpira. Sasa nyinyi baraza la sanaa ni kufungia, kusubiri wasanii wamegombana, yani vikesi kesi tu, vikesi kesi. Hamjateuliwa. Wanaotakiwa kuhusika na kesi zaidi ni mahakama. Mabaraza ya sanaa hayapo kwa ajili ya kesi tu.
Mpo kwa ajili ya kusuluhisha migogoro. Hawa wamekinzana, wamezulumiana, mnawasuluhisha. Huyu anapata haki yake, huyu anakaa sawa hivyo. Chanelo si kufungia. Kwa hiyo Baraza la Sanaa la Zanzibar lina kazi kubwa sana ya kuwabeba wasanii ambao wana vipaji lakini wameshindwa kutoka. Watokea kina Bikidude wengine, watokea kina Iti wengine, kitokea kina Bere Black wengine, sio umeshaelewa vizuri, wakina Zuchu wengine, kina Khadija Kopa wengine, na wale wasanii ambao wamezama hatuwasikii, waangalie namna ya kuwainua. Ni kuandaa wasanii wapate show kila weekend. Msanii anahitaji mazingira ya performance kila siku. Kwa maana unakuta kama Dar es Salaam hapa, msanii anaweza akakaa miezi 6 hana show. Uongo kweli? Dar es Salaam msanii anakaa miezi 6, nyimbo inapigwa kwenye TV na radio, hana show. Show Dar es Salaam hapa wanaopiga show ni hizi bendi kiingilio bia za mziki wa dansi, sio hivyo? Kila siku utaona bango sijui Manyema wanapiga hapa, sijui Skinde wako hapa, sijui ni nani, kiingilio bia ndio kila hapa. Lakini huoni matamasha makubwa hapa Dar es Salaam. Kuwai jiji la Dar es Salaam halina matamasha. Wakati Temeke ilivyo kubwa, inatakiwa Temeke tu kuna wasanii wengine wanaweza wakawa wanaimba Mbagala, wengine wanaimba sijui Chanika, wengine yani ile kuizunguka tu Temeke ni kubwa. Ukija Kinondoni, wengine wanapiga show ukumbi wa Kinondoni, wengine wanapiga huko Tegeta basi haya huko, wengine wanaimba Ubungo huko Mbezi. Shana ukienda Ilala hivyo hivyo, wengine wako Kigamboni, wengine wako wapi? Bize. Lakini wasanii hayo mazingira hayapo. Na ni nani wa kuyatengeneza hayo mazingira? Ni Baraza la Sanaa na Wizara. Nakupa mfano Uganda. Kwa msanii ambaye amewahi kuishi Uganda.